Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Lakini kimsingi ni kwamba hatutakubali kwamba azikwe mtu hapo bila utaratibu kama kuku. Si rahisi.
Hali ya taharuki imetanda katika kata hii ya Kiutu iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya baba mmoja anayefahamika kwa jina la George kuchimba shimo ambalo linadhaniwa kuwa ni kaburi nyuma ya nyumba aliyokuwa akiishi kwa lengo la kutaka kumzika mtoto wake ambaye alifariki dunia akiwa na mwaka mmoja. Wananchi wanaoishi katika eneo hili wamepata mshangao na kutaka mwili huo usizikwe katika eneo hili.
Sisi ni mtaani kwetu hapa. Naitwa Somi au Israeli. Tulikuwa asubuhi kwenye mihangaiko yetu ya kawaida, watu wakawa wamekusanyika hapa, kukawa na ishu kwamba kuna huyu mzee hapa anataka kuzika mtoto wake mwenyewe kwa malalamiko kwamba tokea Jumapili amefiwa na hakuna jirani aliyekuja kumsapoti, kwa hiyo inatosha hata leo kumalizia shughuli ya mtoto wake mwenyewe. Basi ndo watu wakakusanyika hapa na waandishi wa habari kama nyie mkaja, ndo kama hivi tukio linaendelea.
Kwa hiyo yeye anadai kwamba alipopata msiba majirani na ndugu hawakufika kwa ajili ya kumpa pole.
Tumezungumza naye hapa tokea muda kabla nyie hamjafika, tulikuwa naye hapa. Akawa analalamika sasa kwamba kama msiba umetokea tokea Jumapili na hakuna mtu aliyefika, hata leo hamna sababu ya watu kuja. Kwa akawa analalamika kwamba atazika mwenyewe na atamaliza shughuli yake mwenyewe. Na alikuwa anaongea na simu na watu walioko mochwari kule, ambaye ni kama ni shemeji yake, akawa anawaelekeza kwamba huku nimeshachimba kaburi, fuateni tu jeneza pale lilipokuwa, alafu mje huku tuzike. Kwa hiyo inaonekana ana watu walioko mochwari kule ambao ni ndugu wa mke wake wanataka kuja kuzika, ambao ndo tunasubiri sasa tuone. Hapo ndo hatujui. Hapo ndo hatujui ni kwa nini. Hatutakubali, na tumekuwa hapa tokea muda mrefu tukiwa tunamuomba basi. Mwanzo alikuwa hataki watu waingie, na idhini ya kuingia imepatikana baada ya yeye kuondoka kuelekea mochwari. Tumekuwa hapa muda mrefu tukiwa tunataka tushirikiane naye kwamba angalau tuone anakozikwa mtu, tuone mazingira, tushirikiane ili azikwe mtu kwa utaratibu, lakini hakuwa anataka, alikuwa amezuia watu getini. Ila baada ya kuondoka, kwa vile hakufunga geti, ndio watu wote wamepata nafasi ya kuingia. Lakini kimsingi ni kwamba hatutakubali kwamba azikwe mtu hapo bila utaratibu kama kuku. Si rahisi.
Mimi naitwa Conjesta Mrema, jirani. Mimi kama mzazi roho imeniuma sana tena sana kama mama. Kwanza sina uhakika mtoto amenyongwa au ameumwa au imekuwaje. Kwa kweli imenisikitisha sana.
Kifo cha mtoto kilikuwaje? Yaani mpaka akafariki na leo hii alitarajiwa kuzikwa hapo nyuma ya nyumba.
Yaani sisi tumeamka tu tukaambiwa mtoto amefariki, kuja kuangalia tukakuta anachimba kaburi mwenyewe. Ndio hiyo sasa tukaamua kufanya kama mnavyoona hapa hivi sasa hivi watu wamekusanyika ili habari ziweze kusambaa mtaani.
Ni leo leo.
Ndio asubuhi.
Yaani mtoto amefariki leo.
Na alifariki jana usiku lakini taarifa tumepata leo asubuhi. Hapana. Hapana. Hatutakubali.
Kwa majina naitwa Eriki, naishi mtaa wa Barazani. Huyu bwana ni jirani yetu, lakini ni mtu ambaye amekuwa ametengwa na jamii nzima inayomzunguka kwa sababu ya matendo yake mabaya ya kutukana watu na kuita kila mtu mchawi na kusema kwamba analogwa. Hili ni tukio la tatu sasa. Mara ya kwanza alikufa mama yake au baba yake nafikiri, akaja watu wakagoma kumsaidia au walikataa kusaidiwa. Basi akampakia, baada ya siku tatu akampakia mama yake kwenye buti ya gari akampeleka alikompeleka. Hatujui kama alimzika au alikufa, hatujui, au alimzika au alimtupa, hakujui. Baadaye alikuja akafariki mtoto wake mwingine. Alipofariki mtoto wake mwingine hivi hivi akachimba kaburi huko ndani akamzika. Na sasa hii ya tatu imetokea tena, ndio wananchi wameshtuka, wamesema kwamba sasa hivi yamkini inaweza ikatokea akafanya tukio lingine kubwa zaidi. Anaweza hata akamchukua mtoto wa jirani akamzika huko ndani na watu bila kujua. Kwa hiyo watu wameshtuka kidogo kuona hili tukio, ndio wakaamua kuripoti kwa majirani na kwa uongozi wa kijiji, lakini uongozi wa kijiji na wa mtaa mpaka sasa hivi hawajafika, lakini wananchi ni wengi wamekuwa wamekasirika kidogo kuona tukio hili.
Huyo mtoto anakadiriwa kuwa na umri gani?
Huyu mtoto anakadiriwa amezaliwa hivi karibuni nafikiri, sijui ni siku ngapi, lakini sina hakika kwamba ana umri gani mpaka sasa hivi.
Okay, kwa hiyo nye mnachopinga ni yeye kaburi kuchimbwa hapa na kuzikwa bila kushirikisha watu.
Ana mwaka mmoja.
Tunachokipinga hasa sio hicho. Tunachokipinga hasa manake, tunachokipinga hasa ni kwanza ni tabia yake ya kutukana watu na kumwagia watu maji machafu kila unapopita kwenye eneo lake hili. Halafu cha pili ni kutishia watu kwamba anaweza akakuua muda wowote. Na cha tatu ni hivi vitendo sasa ambavyo sasa unachimba kaburi mwenyewe, unazika mwenyewe. Watu wana wasiwasi na watoto wao, maanake watoto wanacheza mtaa huu. Sasa inaweza ikatokea siku ya siku mtoto akaja, maanake sasa ni mtu mwenye hasira muda wote, mtu mwenye makuu muda wote. Kwa hiyo yamkini anaweza akamkamata mtoto na akamfukia huko ndani, kwa sababu hakuna mtu anayeingia huko ndani kwake.
Alishawahi kufukia mtu mwingine?
Mtoto wake na mama yake alimpakia kwenye buti ya gari akampeleka. Kwa hiyo kuna huyu ni mtoto wa pili sasa.
Huyo mtoto aliyefukiwa baadaye mlikuja kufukua mwili wake, ilikuwaje?
Hatukufukua, watu wa uongozi ulinyamaza tu na akaachiwa hivyo hivyo.
Mzee huyo anayefahamika kwa jina la George akizungumza nje ya nyumba yake baada ya kuzungukwa na wananchi, amesema jirani sio mtu aliyepakana naye, lakini kuwa na umati mkubwa wa watu wa kuzika sio kwenda kuona ufalme wa Mungu. Hata hivyo, mwili huo haukuweza kupumzishwa leo Aprili 18, 2024 kutokana na jeshi la polisi kuutaka uongozi wa kijiji kujadili na baba mtoto huyo ili waweze kuandaa mazishi kwa kufuata taratibu zinazotakiwa, ambapo wamekubaliana kupumzisha mwili huo Aprili 19, 2024.
Usipende kuombewa na matenti na sherehe na kula na kunywa. Jiweke vizuri, anasema jiwekeni tayari, nitakuja saa yote kama mwizi. Sasa kuwa na umati mwingi wa kuzika sio kwenda kuona ufalme wa Mungu. Kumbe jirani yako sio ile mlepakana tu. Hata wa mbali anaweza kuwa jirani yako.
Tunaweza tukaona kaburi
Huwezi kuingia kwake.
tukiwa wawili, lakini eh?
Nimekataa.